Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
We, hem tuende, achana nao mzee. Ah. Hem tuondoke.
Bwana, hali ndio hii. Ingira mpaka.
Asalamu alaykum.
Ah, alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Madam, vipi hali? Kwema lakini.
Nashukuru.
Vipi, naona hai hai.
Kwenye harakati.
Kwenye harakati. Mtazamaji wa JKU Habari, leo hii nipo na wasanii kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, na hapa niko na Denge na msaidizi wake. Leo hii tunaenda kuwasikiliza katika kipindi chao ambacho kilikuwa ni mashuhuri, kipindi cha uigizaji wa filamu hizi kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi. Na mpenzi mtazamaji wa JKU Habari, karibuni, na hapa tunayo mengi ya kwenda kuwasikiliza wasanii wetu, wana yepi ya kutuambia. Bila wasiwasi, acha tukawasikilize wasanii wetu. Habari za majukumu kwanza.
Ah, habari za majukumu ni njema kabisa ndugu mtangazaji.
Vipi hali zinaendaje?
Ah, tunashukuru hali ziko vizuri, zinaendelea vizuri. Sijui nyinyi tuna majukumu huko.
Na sisi tunashukuru Mungu.
Asante.
Yaani filamu ambayo ilikuwa inatamba sasa hivi katika media ni ipi au ilikuwa iko juu?
Haya, nashukuru ndugu mtangazaji, lakini kwanza kabla ya yote au kabla awali ya yote, kwanza tutabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia salama, wazima wa afya na tukaweza kukutana tena siku hii ya leo katika hii media yetu. Kwanza tunamshukuru mwenyewe Mwenyezi Mungu aliotuumba, aliotupa pumzi zake, tukaweza tukazitumia vizuri tu. Lakini pili, tunashukuru uongozi mzima wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, kuanzia mkuu wetu wa JKU Kanali Makame au mwenyewe tunamwita Daima moja kwa moja. Lakini pili vile vile mkuu wetu wa utawala, mkuu wetu wa Memo. Shukrani nyingi na za dhati kabisa ziende kwa sponsor wetu mwenyewe moja kwa moja, ABC wa mkuu Hamis Abdalla Jabir. Bwana huyu kiongozi bwana shupavu na kakamavu na muelewa kwa kweli. Kwa hivyo pongezi nyingi na shukrani nyingi sana ziende kwake kwa kweli. Lakini pia kushukuru jeshi zima kwa kutusupport, kutuunga mkono kwa swala zima ile hapa kikundi chetu cha maigizo. Tunashukuru, tunaenda vizuri na jeshi kama jeshi linasimamia vizuri utaratibu wake kwa kazi ambapo kwa kusimamia kazi zetu za maigizo kusonga mbele, kusema la kweli. Kwa hiyo kwanza na shukrani zangu za dhati kwa kutumia hiyo, lakini vile vile ni kushukuru nyinyi watangazaji au watayarishaji hichi kipindi kuja tukawa pamoja kufanya hichi kipindi ili kuelimisha jamii na kuona jamii nini tunafanya na wapi tunaenda na nini tunakusudia kufikia lengo letu la juu. Kwa hivyo msiwe mroho na kuendelea kama TV au radio neno zangu hapo kwa majina na hivyo Staff Denge, lakini ni mshauri wangu hapo.
Nashukuru sana kiongozi. Mimi naitwa Staff Sabina. Tuko pamoja kwenye industry, tunasonga mbele. Na mimi nikazie hapo hapo. Kwa kweli tuna watazamaji wazuri, tuna watu wengi ambao wanatusupport kwenye hili jambo, yani kwa utulivu kabisa, na sisi tunafanya kazi kwa weledi, yani bila kukiuka maadili na mambo mengine ambayo yapo katika tasnia. Sisi sio kama watu wengine ambao sisi tuko kwenye mistari ya kijeshi na misingi yake pamoja na taifa kwa jumla ambalo tuko kiutamaduni zaidi kuhakikisha Wazanzibari na sisi tunafanya kitu ambacho kikubwa na tunaweza, na tunazidi kuelimisha jamii ili kuwa na michezo mizuri, ili elimu ifike kwa walengwa. Hilo tunashukuru sana uongozi kwa kutupa sapoti, na sisi kwa upande wetu pia tunajitahidi, tunakwenda nao sawa. Na movie ambayo sasa hivi ipo hewani ambayo ndio ina trend inaitwa Mkondoni.
Yaani hiyo sasa hivi ndo kwa Zanzibar sasa ni kuna mtu haijui hiyo movie inaitwa Mkondoni. Inarushwa pale ZBC siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi saa 1 kamili. Basi unajipatia kazi pale. Tutakapomaliza mkataba wao, basi tutaingiza katika mitandao ya kijamii ili wengine ambao hawataweza kuiona kupitia ZBC waione kupitia media mbalimbali.
Kwa kweli vile vile usisahau kwamba siku ya Jumamosi, Jumapili ni siku ya marejeo ya wiki nzima ya filamu ambapo inaenda pale ZBC. Kwa hivyo kama umekosa labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, basi siku ya Jumamosi, Jumapili uko nyumbani umepumzika, katika harakati za kazi, fuatilia kile kipindi, angalia, kuta kwamba kinaenda live kabisa kwa siku hiyo ya
Kuanzia saa 4 hivi mpaka saa 7 unakuwa umejisuuza nafsi yako.
uandaaji wa hizi kazi ni kubwa tena ni nzito. Kwanza hizi zinataka matayarisho, na matayarisho ya kwanza ni fedha. Bila ya fedha hapana kitu. Ya pili, wale wenyewe washiriki ambao kwa nazungumzia kwamba ni wasanii wenyewe, sawa, kwamba wasanii wawe wazima, wana afya na wameamka kwamba hawana matatizo yoyote. Kwa hivyo siku ya kuandaa inakuwa ni karibu ya mwezi mzima, unaandaa kwanza budget ya fedha na pili unaandaa budget ya watu wenyewe ambao wanafanya nao kazi. Baada ya kuandikwa script, hatuwezi kuzisambaza, kuzigawa script, lazima tuzipeleke katika bodi ya sanaa Zanzibar kwenda kukaguliwa. Ndio watu kwamba kusema mshauri wangu kwamba hatukiuki maadili, kwa sababu script ndio inaenda mwanzo kwenda kukaguliwa. Je, story yake vipi? Script inasemaje? Okay, kama kuna mapungufu au makoseo wanarekebisha. Lakini pili, kwamba kuna idara maalum pale jeshini ya maadili, lazima iende ikaguliwe kwenye idara ya maadili, kwamba kama kidogo kuna tatizo lolote, basi lazima tunarejeshewa, tunafanya marekebisho kwenye masuala mazima script. Ndio ndipo baada ya kurudi tunafanya.
Wewe kama wewe labda umeshaandaa filamu ngapi za ambazo zilizotoka?
Mimi kama mimi filamu nilizoandaa ni nyingi, lakini tayari kwamba mimi naandaa ni mwandaaji, lakini mimi ni mchezaji. Kwa hivyo naweza nikaandaa hata nitakwambia labda 10, 15, 20, lakini kazi nzito na kazi kubwa inakuwa ni watu wawili. Mwenyewe hapa mtu wa mauzo, mtu wa masoko, kila kitu, lakini tayari moja kwa moja vile vile akishirikiana na director. Mimi nitaambia mara hii nataka filamu 10. Haya, ziko vipi? Nitawapelekea baada ya kupata kutoka juu, zinatakiwa ziwe hivi, ziwe hivi, ziwe hivi. Kwa hivyo nampa mshauri, mshauri anakaa na director, wanakaa pamoja kuweza kuzichakata zile filamu ili ziweze kuonekana kwenye jamii. Kwa hivyo nimeandaa hazipungui 10, 15 mpaka 20.
Na kwa upande wa ushauri unapenda kuigiza kama nani?
Kwa kweli kwanza yeye msanii inakuwa hachagui scene, hachagui part. Lakini nikichezeshwa baba nafurahi zaidi kwa sababu tayari hata age imeenda ya baba. Kwa hivyo nikichezeshwa baba nafurahi na napenda kuchezeshwa baba. Kwa hivyo inakuwa huko mwenyewe naifanyia haki kuliko sehemu nyingine utakonipanga. Nitacheza na nitendea haki, lakini kwenye baba nitendea haki kabisa.
Msanii hachagui karakta ya kucheza. Msanii chochote kile ambacho anapangiwa na director anatakiwa kukiwasilisha. Kwa hiyo mimi popote utakaponiweka, ukiniambia nicheze chizi nacheza, au ukiniambia mama, shangazi, sijui nani nani, ambao kama hii movie ambayo inaruka sasa hivi, mle mimi ni mwanasaikolojia ambaye nimetoka mjini, nimesoma, nimekuja kutoa elimu pale kijijini kwangu. Kwa hiyo nafikisha kwenye nyanja nyingi, wakulima, wafugaji, namna gani wanatakiwa kulima, mpaka yani namna zile zinavyotendeka mle, wale washirikina na wauliza unapata faida gani, yani wewe ukifanya hivi. Yani ipo hivyo, kutoa elimu ni kitu cha msingi na ni bora, napenda sana.
Je, kama ile michezo ya kichawi jamii inapokea vipi yani kwamba watu ogope au inakuwaje?
Kwanza twende kwenye ulimwengu wa kisasa. Hebu sasa hivi labda jamii imeelekeza wapi? Sasa hivi jamii imeelekeza kwenye masuala mazima ya kishirikina. Okay, tunagonga kule kwenye ushirikina, lakini sio kucheza kwamba labda tuoneshe kwamba huu uchawi kunyonga au nini kuogopesha, hakuna. Kwa hivyo unakuwa ni uchawi wa kawaida kwamba hauogopeshi, bali unapenda ufuatilie tukio gani linatokea, tukio gani linaendelea. Kwa hivyo hii michawi hatuwezi kuingia kwa sababu sio wachawi. Kwa hivyo hatuwezi kuchambua uchawi, hakuna. Lakini kwamba hatuchezi michezo ya kichawi kwamba tuogopewe, tunacheza michezo ya kichawi kwamba tufuatiliwe vipi Huu uchawi wao wanafanya vipi hawa, mbona wa maajabu ajabu? Maana wa kufurahisha si wa kukirihisha, kusema la kweli.
Mimi niongezee hapo, hii ni kazi ya pili kwetu katika aina ya uchawi. Kazi ya kwanza ilikuwa Kikulacho, ilibezi sana nayo kwenye uchawi, lakini haikuwa kama hii. Kwa hiyo yani tulitaka kuonekana kitu tofauti, kwa sababu tumezoea kuona huko nyuma kipindi cha kina Bitele sijui nini. Kwa hiyo tukasema mambo haya yamepita mengi, mapenzi mapenzi na nini, wacha mara hii tubadilishe ladha. Sisi kama wana JKU tukatoa ushauri kwa director, tunaomba tufanye kazi ya aina hii ambayo ina uchawi ndani yake. Basi director akatutengenezea kitu ambacho kilisogea sana na ilipendwa. Kwa nini tukasema imependwa? Sasa hivi director tufanye tena uchawi, lakini ni uchawi wa kufikirika ambao sio uhalisia ukilinganisha na ule wa nyuma ambao umepita. Kwenye Kikulacho ulikuwa uchawi halisi ambao wanadamu sasa hivi tunaufanya. Uchawi wa Mkondoni ni uchawi wa kufikirika ambao hicho kitu hakipo, lakini sisi tumekifanya kiwepo. Kwa hiyo ndo mazingira hayo ambayo tumetekeleza kwa aina hiyo, na tunashukuru hizi kazi mbili zimefanya vizuri sokoni, zimefanya vizuri sana. Yaani ndo tukajua jamani, uchawi unapendwa. Yaani tunapokea simu mbalimbali kutoka Tanzania bara, mikoani huko, nyingi nyingi nyingi.
Juzi tumepata simu kutoka kijiji kimoja kinaitwa Lamu, Kenya hichi. Kipo Kenya. Nikapata simu moja kule akaniambia tunafuatilia ZBC huku tunakuoneni Zanzibar. Nikamwambia, "Ah, karibuni sana Lamu, mazingira yetu yamefanana moja moja." Akasema asante sana, nashukuru sana. Nimepata simu kutoka Kenya. Katika Lamu, kijiji kimoja kinaitwa Lamu kule Kenya kule Mombasa.
Mimi napata simu nyingi sana kutoka mikoani huko, nyingi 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 nyingi.
Le.
Tupa pongezi kwa kile ambacho tunashukuru kwa hili tumesogea. Kwa hiyo tutakapokuja tena tutaanza kazi nyingine ambayo haitakuwa na uchawi, ukisema labda ndio uchawi ndio hivyo, lakini ukizingatia maisha ya mwanadamu hivyo vitu huwezi kuvikwepa,
Hatuone labda kama tunaingilia zile kazi za watu wenyewe, zile wenye zile shughuli zao zile, wanahisi vipi ambavyo tunavyofanya hivi?
Kazi yoyote ndugu mtangazaji,
lazima iwe na changamoto.
changamoto ni lazima, na mtu ukimfanyia mazuri hata liwe baya yeye atakusifu, sikufichi. Mtu ukimfanyia mazuri hata liwe baya afanya nini? Lakini mtu ukimfanyia baya hata liwe zuri, huyo hamtoelewana hata kidogo. Sasa tayari kwamba hatuwatukani, mfano kama itakuwa wapo watu hao kwamba hatuwatukani wala hatuwadhalilishi wala kwamba tunasijira kwamba ni kitu gani kwa nani. Kwa hivyo hatuwaingilii kwenye sekta zao,
Sisi hata kama tupo katika hiyo ishu ya kutengeneza hizo mambo ya kichawi, sio kwa ajili ya kuwalenga wale ambao wanafanya hizo kazi. Sisi tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii na kujifurahisha basi. Lakini watu wanakuja wanakupata, nyinyi mmejuaje zile issue zinakuwa hivi zinakuwa vile, mmejuaje mambo kama hayo? Basi tujui, kwa sababu kile tulichokifanya pale director ndo kaandika, kwa sisi tunafuata kile director alichokiandika. Kwa hiyo sijui kama huko kinatokezea au vipi, si hatujui. Kama changamoto labda yeye anakutana nazo huko hatujui, lakini sisi kwa upande wetu tuna play vizuri kile alichotuandikia.
na unakuta kwamba director hafuatwi, anafuatwa mchezaji. Kumbe hafuatwi ni nani? Director ndio alo direct ile kitu, lakini anaonekana yule mchezaji ndio mfanyaji. Hakuna huyu aweza anafuatilia siri zetu au ana ndio kuta mara nyingi sana anaumia, basi ni yule mtendaji, lakini sio director. Msanii ndio anaumia, lakini wakuumia wewe aumia director, sababu yule yeye kapangiwa tu yule msanii fanya hivi basi, lakini hatuingilii katika sekta yao na hatuwezi kuingilia hata siku moja katika sekta yao, kama itakuwa tu wao hapo, hatuingilii.
Kwa sababu kuna mtunzi ambaye anatunga ile story alafu anampa director anaipitia. Wakati mwingine unaweza ukakuta mtunzi na director ni huyo huyo, wanakaa baadaye wanaandaa kile kitu, anakuwa msanii uplay. Kwa hiyo wewe ni mtu wa tatu ukifanyia kazi, lakini unakuja kuchukua wewe ndio umefanya. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio umeonekana.
Na waigizaji ni sisi sisi JKU tu ama kuna watu wengine kutoka nje, ama tunachukua vijana wetu wa kujenga taifa?
Sisi maigizo tuko aina tatu. Tuko waajiriwa, kuna ambao ni vijana tu wa kujenga taifa, na kuna raia, kwa sababu kuna rika zile ambazo sisi hatuna. Kuna rika za babu, bibi, watoto, lazima uchukue raia. Kwa Kwa hiyo maigizo inakusanya nyanja nyingi za
JKU kama JKU inakuwa ina muunganiko. JKU kama JKU inakuwa ina muunganiko. Ukienda kwenye mpira wa miguu, ukienda kwenye maigizo, ukienda kwenye utamaduni, ngoma asilia na kadhalika. Kwa hiyo unakuta kwamba maigizo kama alivyosema mshauri, lakini kwamba kuna na vikosi jirani au kuna majeshi jirani. Tunafanya kazi pamoja, jeshi la polisi tuko nao pamoja katika kazi zetu, KMKM tuko nao pamoja, kwamba tunao na tunaendelea kufanya nao kazi. Kwa hivyo JKU kama JKU inakuwa inabeba general kwa vikosi vyote vijua wewe mpaka idara ya usalama. Kwa hiyo inakuwa tunao, ni lazima tushirikiane nao, sababu ni taasisi ni jeshi, ni taasisi ile ni jeshi. Kwa hivyo jeshi inakuwa inakusanya mambo mengi sana. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wao ambao tunafanya nao kazi pamoja. Nashukuru kwa sababu tunapokuwa tunahitaji labda ndugu zetu askari polisi, tukienda makao makuu tunapatiwa bila pingamizi, tuna labda shida ya usalama au kikosi cha KMKM. Kwa hiyo tunapokuwa tunahitaji, nashukuru. Kija mfano mimi tu mwenye binafsi nimekwenda chuo cha mafunzo kuchukua nguo za wafungwa kabisa na nikapewa na nikavaa, piga movie hata bari tena mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo kama ushirikiano ni mkubwa wa vikosi vyote vya ulinzi na usalama kwa Tanzania hii, JKU alhamdulillah. Ni namba kusema loko tusifichane.
Na tunawashukuru sana, waendelee kutusapoti, tuwe pamoja kwenye hili, yani tuzidi kusonga mbele zaidi ya hapa tulipokuwa. Tunatamani tufike mbali kama wanapofika wenzetu. Ushauri tunapokea, na mara nyingi kwenye movie zetu huwa tunakimaliza mwisho wa kazi tuna namba ile, kama kuna maoni, ushauri, basi tunapata ile namba, unapiga kwa ajili, na alhamdulillah wanatokezea, ila wengi wanakuwa ushauri, tunapongeza muda mdogo na nini, yani hivyo, sio kwamba labda kuna tatizo turekebishe, tuna hili na hili na hili. Hizo nyingine ni changamoto za kawaida za kibinadamu ambazo hatuwezi kuzi. Lakini kama atakuja mtu pia kutushauri, na pia tunapenda wenyewe kabla tujaanza kushauriana, tunakaa kama crew, jamani wasanii tuongeze nini, tupunguze nini, tulifanya nini. Hivyo kama kuna mtu mwingine atahitaji pia kutusupport, kutuletea ushauri, akatueleza yani namna gani tuwe vipi, tuwe vipi, tutapokea.
Changamoto kama nilivyosema ni pesa, ni kweli. Lakini milango iko wazi kwa kuwakaribisha wadhamini. Lakini mdhamini wa kwanza tunaomba rais wetu mpendwa, kiongozi wetu jemedari, baba yetu Baba Mwinyi, tunamkaribisha sana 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 na Jeshi la Kujenga Uchumi. Tuwe naye bega kwa bega na atualike sasa Ikulu kwenda kukaa naye meza moja, jinsi gani ya kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii kwa kutumia tasnia yetu hii ya filamu, tena kupitia kikundi hiki cha maigizo cha JKU. Kwa hiyo kwanza tunampongeza kwa uongozi wake, tunampongeza kwa jitihada zake, tunampongeza kwa uimara wake. Kwa hivyo tunatamani hasa kwamba Baba Mwinyi tufungulie mlango hasa, sawa? Kwa hivyo makampuni, mashirika, maidara tunakaribisha kuleta pale maombi yao ili kufanya matangazo. Tuliofanya matangazo ndugu zetu PBZ, Benki ya watu wa Zanzibar, tuliwahi kufanya ZECO. Kwa hivyo makampuni yanakuja, tunaomba yazidi kujitokeza makampuni. Tunakaribisha, milango iko wazi kabisa, JKU wapo kwa kuchukua mambo mbalimbali. Kwa hivyo moja hapo matangazo na masuala mengine na kadhalika vile vile.
Kwa maoni na ushauri tupigie simu namba 0773 65 01 49 au 0777 46 41 93.